Makamu mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi CCM Comrade Abdulrahman Kinana anatarajia kuwaongoza maelfu ya wakazi wa kanda ya Ziwa, hususan jiji la Mwanza, kushiriki kwenye tamasha maalum la maombezi kwa ajili ya Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Samia Suluhu Hassan na taifa kwa ujumla. Kwa mujibu wa mratibu wa tamasha hilo Alex Msama, amesema makamu mwenyekiti huyo wa Chama cha Mapinduzi CCM ataungana na viongozi wa madhehebu mbalimbali ya dini pamoja na wananchi wa Mwanza kwenye maombi hayo yaliyopangwa kufanyika Novemba 6 mwaka 2022 jijini humo.
Wajiandae na tamasha kubwa, tamasha la kimataifa, tamasha la kuombea nchi yetu, tamasha la kumwombea Mheshimiwa Rais wetu, kwa sababu rais wetu ana majukumu mengi sana. Tunahitaji lazima tumweke kwenye maombi ili anapofanya majukumu yake yaweze kwenda vizuri. Bila maombi, kusema ukweli, bila maombi mambo hawezi kwenda. Lazima tumtangulize Mungu kwa kila jambo. Kwa hiyo tukaona kwamba sasa tumweke rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mama Samia Suluhu Hassan katika maombi, kumuombea ili aweze kutekeleza majukumu yake vizuri kabisa na kuiombea nchi yetu ili tuweze kuendelea kuwa na umoja na mshikamano. Kwa hiyo tamasha hilo litafanyika tarehe 6 mwezi wa 11 katika ule uwanja wa CCM Kirumba. Na waimbaji mbalimbali wameshathibitisha kama vimeshawataja kwamba waimbaji wakina Rose Muhando, Christina Shusho, Boniface Mwaitege na waimbaji kutoka mataifa mbalimbali kama vile Kenya, Rwanda. Tuendelea kuwataja waimbaji hao kadri siku zinavyoendelea kuja, lakini tamasha letu liko vizuri. Na leo rasmi nataka nimtaje mgeni rasmi. Mgeni rasmi wetu leo ni Mheshimiwa Abdulrahman Kinana. Huyo ndio mgeni wetu rasmi katika tamasha letu. Makamu mwenyekiti wa CCM ndio mgeni rasmi wetu, ndugu Abdulrahman Kinana ndio mgeni wetu rasmi katika tamasha letu ambalo litafanyika tarehe 6 mwezi wa 11 katika ule uwanja wa CCM Kirumba.
Tuna wanamuziki wazuri kabisa ambao wamefanya vizuri kwenye mataifa ya kwao kama Rwanda. Tutakuwa na msanii mmoja anaitwa Joshua Ngoma. Huyu amefanya vizuri sana na amechukua tuzo nyingi sana katika nchi yake ya Rwanda. Kwa hiyo atakuwepo katika tamasha kubwa la kuombea nchi na kumwombea Mheshimiwa Rais. Pia tutakuwa na wasanii wengine kutoka nchini Kenya, lakini ambaye tayari mkurugenzi alisha confirm naye anaitwa Evelyn Wanjiru, ambaye tutakuwa naye kabisa, ameconfirm atakuwepo kwenye tamasha la kumwombea Mheshimiwa Rais.